Kaunti ya Taita Taveta, ambapo hivi leo katika mada tunapoangazia kuhusu jukumu la manaibu gavana, hasa ikizingatiwa kwamba kumekuwa na migogoro baina yao na magavana katika baadhi ya kaunti hapa nchini. Je, majukumu yao katika katiba ni yepi? Na nimeweza kuzungumza na naibu gavana wa kaunti hii ya Taita Taveta, Bi Christine Kilalo, na haya ndio alikuwa nayo ya kusema.
Ni kweli kumekuwa na mjadala mkali kuhusiana na majukumu ya manaibu gavana. Lakini upande wangu mimi, kazi ya naibu gavana si kazi tu imetokezea pembeni. Hii ni kazi ambao wananchi wa Kenya waliona ni muhimu. Kwa sababu gani? Iko kwa sheria ile mama sheria ambaye ni katiba ya Kenya ya 2010. Na katika katiba ya Kenya ibara ya 179 kuanzia kipengee kile cha kwanza kinaelezea juu ya ugatuzi na uundaji wa utendaji katika kaunti. Na katika utendaji katika kaunti imeandikwa vizuri tu. Utendaji katika kaunti unaongozwa na gavana na naibu wake, na inaelezea vizuri, inafafanua vizuri haya mamlaka ya utendaji ni ya gavana alafu na naibu yake. Katika katiba inaposema CEO wa kaunti, CEO wa kaunti ama mtendaji mkuu wa kaunti ni gavana. Yale majukumu yote ya gavana mimi naweza fanya except one ya appointment peke yake, na gavana wangu anajua hivyo, na tunafanya kazi zetu hivyo. Hiyo hata huwa sigusi ya mambo ya appointment, anything else ameniwezesha kufanya. Kama yeye hayuko naweza nikafanya. Unaona? Sasa kwa nini niseme kwamba haiko articulated? Shida inakujia mahali ya malipo ya manaibu gavana. Hapo ndio shida iko. Maanake waliwekwa katika ngazi ambayo tena walitolewa wakashukishwa chini. Na mimi sifikiri kuna sheria kama hiyo ambapo you will put somebody on a scale and then baadaye unamshukisha, unampatia a lower scale. Kwa nini kazi hazijabadilika? Ni zile zile alianza kulipwa wakati ule. Kwa hivyo mimi sioni kama it is proper. Okay, siwezi nikasema pengine shida zingine haziko, shida nyingine ziko. Shida nyingine ziko kwa nini? Relationship, eh? That is human, it's the human element. Na sasa hiyo si baina tu ya manaibu gavana na magavana peke yake, hutokea in any other office. Lakini mimi cha msingi ninachojua ni kwamba kazi ya naibu gavana imefafanuliwa. The reason why we want it articulated na iandikwe ni kwa ajili ya kutambulika ili manaibu gavana walipwe wanavyotarajia kulipwa.
Ndiyo kauli ya naibu gavana Christine Kilalo hapa akisisitiza kwamba majukumu ya manaibu gavana yako wazi katika katiba, lakini hata hivyo akikosoa mfumo ambao unatumika kwa ajili tu ya kuwalipa mishahara baina yao na magavana. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Na aghalabu tumeshuhudia mizozo kati ya magavana manaibu wao, manaibu gavana wakilalamikia kutopewa majukumu rasmi wanayofaa kutekeleza. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira leo hii tunaungana na baadhi ya wakazi katika kaunti hii ili nao watuambie, je, umefika ule wakati ambapo majukumu ya naibu gavana yanafaa kuwezekwa kikamilifu kwenye katiba?
Naitwa Matwere Julius, Member of County Assembly, Nyamira County, representing Wanyamatuta Ward. Manaibu gavana wako na shida nyingi sana. Gavana na naibu wake waliwania kiti pamoja, lakini baada ya kura kuisha, gavana huwa anaingia afisi anafanya uteuzi bila kwa ushauri wa deputy governor wake, na hiyo huwa inaleta changamoto. Ndio sababu nasema it's high time Kenyans defined properly the roles of the deputy governors.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa James Matinga ambaye ni naibu wa spika katika County Assembly yetu ya Nyamira. Ikifika katika uamuzi wa Vile kaunti inavyostahili kuendelezwa, naibu wa gavana anatengwa. Nafikiri hili ni jambo ambalo linatakikana kuangaziwa, hasa wakati huu ambapo katiba inafaa iangaliwe ili ibainizwe bayana ya kwamba kazi ya naibu wa gavana ni gani. Hatuwezi kuweka ofisi ambayo haina kazi na ili hali pesa za umma zinatumika kuwalipa mshahara. Kwa maoni yangu ni kwamba naibu wa gavana anaweza kupewa nafasi moja. Kwa mfano hapa Nyamira, naibu wa gavana ni mtu ambaye alikuwa amefanya kazi katika Wizara ya Afya, ni daktari. Kwa hivyo anaweza simamia pia Wizara ya Afya katika kaunti yetu ya Nyamira.
Ni vizuri walete hiyo kitu, sisi kama Wakenya tubadilishe hiyo katiba, at least deputy governor na yeye apate kazi anafanya. Juu hatutaki governor, deputy governor akae kwa ofisi bila kufanya ka. Sasa tuangalie kaunti letu la Nyamira, deputy governor ni mtu amesoma, ni daktari. Sasa mtu kama daktari anakuwa wasted hapo, sio vizuri. Ni vizuri sasa hiyo maneno iletwe kwa wananchi, ni kama hiyo katiba tupigie kura, deputy governor nao wapate kazi ya kufanya kwa ofisi.
Na hao ni baadhi ya viongozi na wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, kila anayezungumza akisisitiza haja ya manaibu gavana kupewa majukumu yanayofahamika na kuwekwa kikamilifu kwenye katiba ili kuhakikisha kwamba hawa manaibu gavana wanapoingia ofisini wana majukumu wanayofaa kutekeleza kikatiba. Kiripoti ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bondi.
Naam, naona umepata picha kwamba manaibu gavana wengine wana elimu nzuri tu, wana utaalamu wa hali ya juu na wanashinda tu wamekaa afisini, hawana cha kufanya. Daktari Joseph Mairu, nafikiri umesikia kauli wananchi wanasema, wametumia wanasema kwamba hawa tuna wa waste kwa ofisi.
Yeah.
Ukiangalia elimu aliyo naibu gavana ni ya juu zaidi kushinda elimu ambayo yuko nayo gavana. Ile hali naibu gavana amewekwa tu pale, anashinda mpaka jioni akaenda nyumbani. Wanaitaka katiba ifanyiwe kazi, manaibu gavana pia washughulikie hili swala. Umelipokeaje?
Ningependa kusema kwamba sio ukweli kwamba naibu wa gavana kazi yake ni kwenda kae. Kwanza, naibu gavana anakaa katika cabinet ambayo ni kiungo cha juu sana katika utekelezaji wa kazi katika kaunti. Deputy governor anatakikana kuwa kwa subcommittees ambazo zinatekeleza resolution za cabinet. Na hizo zote ni kazi ambazo katika hizo wakati umekaa lazima ukuwe na jukumu la kufanya katika hizo zote kutengeneza kazi. Na katika kaunti mingi ambayo sijui already kuna manaibu gavana ambayo ni mawaziri katika hizo kaunti, lakini tunasikia hizo fununu hizo tu, shida ni kulia hiyo tu. Kwa hivyo si eti shida ni kwamba deputy governor ni kazi imemkosa ndio analalamika.
Naam.
Kitu ni kwamba ni utendakazi ambao iko katika kaunti zetu. Kama hauna uhusiano mzuri, utaenda kwa ofisi ukae urudi. Kwa sababu mimi kama deputy governor wa Migori County niko na kazi mingi za kufanya na governor wangu. Kwa sababu wakati tumeingia katika ofisi alisign executive orders, akateremsha majukumu yangu yote na akaniambia tekeleza hayo. Hiyo ndio kazi nakimbia nayo. Kwa hivyo isikuwe ni kujumuisha kwamba kazi ya deputy governor hawana kazi ni kukaa na kusoma gazeti. Lakini
Wale manaibu gavana ambao wana wasiwasi wajizungumzie wao wenyewe, lakini nyinyi mko sawa.
wajizungumzie wenyewe watu tunafanya kazi. Kwa sababu unajua venye nimetangulia kusema, suluhisho si sheria. Suluhisho ni kwamba watu wafanye kazi vizuri katika serikali.
Naje watu wanaweza fanya kazi bila uhusiano mwema, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba haina haja niwe na uhusiano mwema na wewe, kwa sababu na wewe utaninyamazisha vitu vingi.
Whether tukuwe na sheria. Hiyo ndio
Tufanye kazi, sio lazima tuwe marafiki, sio lazima tubebane mgongoni, tufanye kazi.
tufanye.
Kuna madeputy governor wengine hawataki hiyo kubembelezana, tufanye kazi.
Ndio maana sheria katiba ikasema haikutakana ikuwe na two centers of power katika utekelezaji. Kama mimi nitaziona ninaweza fanya kazi bila governor na governor aone anaweza fanya kazi bila deputy, hiyo tutakuwa na center mbili za kutekeleza kazi powers, na hiyo county haitakuwa.
Naam.
Najua wale ambao walitengeneza katiba waliona hiyo mbele kwamba tukicreate two centers of power hakutakuwa huyu atakuwa na watu wake na huyu atakuwa na watu wake.
Naam.
Hiyo ndio kitu ningesemea hapo. Kitu ningependa kusapoti mwenzangu yule wa Taita ameongea.
Malipo.
Malipo. Malipo ni kwamba mdara ambao SRC inatumia kuweka level ya kazi ni kwamba ni majukumu gani unafanya. Sheria imeweka majukumu yote ya kaunti kwa gavana. Wewe imekupatia majukumu mbili tu. Wakati ile sasa ndio unaona wewe ni msaidizi wa gavana, ni jukumu la pili.
Kwa hiyo huwezi pata mshahara mzuri.
Ya pili, deputy governor atakuwa assign kazi. And yet silently katiba hiyo yenyewe inakwambia unaweza tekeleza majukumu ya kama gavana. Lakini hiyo sheria yenyewe haisemi kwamba hii ndio majukumu yako. Hiyo ndio shida hasa kwa wakati SRC inatengeneza mshahara wa madeputy governors. Yawe naangalia tu wewe kazi zako ni mbili tu. Uongoje governor akupatie kazi au utekeleze. Na governor asipokupatia, na sasa kama wale already watajuaje governor amekupatia kazi gani kama hizi amezisign kwa executive orders? So hiyo ndio maana hata mimi nasema kwamba tukikuwa na sheria ambayo inatoa hiyo majukumu vizuri, pia itasaidia SRC kutengeneza mshahara wa madeputy governor kwa sababu atakuwa na majukumu ambayo imeorodheshwa vizuri. Lakini hiyo si eti italeta uhusiano mzuri na kufanya kazi na deputy governor, na governor.
Malipo, ndugu yangu Elijah. Hoja hiyo imeletwa na naibu gavana, anasema
Kwa ada kuongezwa hapo sina shida, lakini pia kuna njia ya mambo kama hayo yanavyoangaliliwa. Kidogo ada kuongezwa ni sawa, lakini ukumbuke Rashid,
Naam.
uanze na pesa ukamaliza na pesa, eti ufikiri sasa mambo yatakuwa ni sawa. Kama uwezi
Elijah, wewe ulitosheka nini? Mbona wewe ukutosheka wewe?
si kutosheka.
Mbona magavana, manaibu gavana wenzako wanalia, wewe umetulia?
Wajua Rashid, ukweli usemwe.
Naam. Naam.
You know, people have different aspirations. Watu wana mafikira tofauti. Mimi siwezi kufikiria kama daktari. Yule daktari is young, mimi ni mzidi umri.
Naam.
Yeah. Lakini hata hivyo, kwani anachokipata kipato ni kidogo?
Naam.
Si kidogo bana. Lakini kuongezwa pia ni sawa. Yes, sikatai. Kuongezwa pia ni sawa sababu ya majukumu.
Naam.
Kwa kusema kweli, some of us tunafanya kazi kubwa sana, tena nyingi. Kwa hivyo kuweka ada iongezwe kirasmi itakuwa ni sawa. Kwa hivyo si eti nimefika. Hata mimi natafuta.
Unajua kuna wengine za kuwa huna lakini umetosheka na kile kidogo ulicho nacho. Unajua watu wengi wana
Aya, kwa sababu money may not be everything, Rashid. Money may not be everything, to be honest. Hata uongeze hizo mishahara iwe maradufu, shida hizo hizo zitakuwa pale pale. Maanake kama mtu hana discipline kivyake, kwani wafikiri pesa itakufanya mtu mzuri?
Naam.
Eti kwa sababu leo hii mshahara umeenda milioni 1 na eti sasa utaleta vurumai kwenye kazi. Utaleta tu. Kwa sababu nilivyokuambia kule mwanzo, kama hukutosheka na kidogo, hata kikubwa utaweza kutosheka nacho. Yes.
Kwa ufupi nasema kwamba ni maadili tu na ule tujaribu tuweke uhusiano wa kikazi, uhusiano wa kikazi hata kama sio ule wa kibinafsi, lakini tukiingia ofisi.
Kabisa. Ni maadili, Rashid. Yes. Ni maadili, Rashid. Hata hebu fikiria. Sasa mjaribu tuseme tudunishe kiti cha deputy governor, deputy ni kitu kibaya. Kwani si kuna madeputies wengi Kenya hii? Si lazima wawe madeputy governors, kuna deputy central bank governor, kuna deputy pale, deputy pale. Yaani mseme kwamba mtoe kiti cha deputy hakina maana. That is not the spirit of the government, structure of management.
Naam.
Deputy governor ni wajibu wake kufanya kazi yake na governor afanye kazi yake. Hata vile umesema kwamba wengine hata hawataki kupembelezana. I don't know what you mean by kupembelezana.
Hawajua, wengine wanasema kwamba nikitaka tuomba tupitilize ule urafiki na mawasiliano, huenda tukahujumu utendakazi.
Kufanya kazi with loyalty haimaanishi eti ni urafiki mkubwa. We are talking about being professional, being a good manager, being a good person anaweza kutegemewa. Maanake unachokizungumzia governor hawe ni kitu cha anaweza kutegemea, usije ukamwangusha pia.
Na unaposema sasa, maanake acha nimletee swali ndugu, maana unaposema kwamba being a good manager na kila kitu, Daktari Joseph Mahiri, unapozungumza umezungumza kama ni mtu ambaye unajua unafanya unachokifanya, umejitika katika kuweza kutekeleza majukumu yako kwa kaunti na ushirikiano wa gavana. Hawa wawakilishi wadi walikuwa wameenda zao recess, wanarudi leo katika kaunti yako. Na mimi nitasema wazi kwa sababu ya zile taarifa ambazo zilikuwa nazo nyepesi nyepesi ni kwamba wakirudi leo ajenda yao ya kwanza ni kupiga kura kutokuwa na imani na wewe. Sijui kama taarifa unazo. Yaani leo wanapokuwa wanaingia kule wanasema wao hawataki Daktari Julius Mahiri kama naibu gavana. Sijui kama una ufahamu wa kinachotaka kufanyika leo ama una, na kama kweli una ufahamu, unadhani nini kimechangia mpaka waseme hawana imani nawe?
Asante sana Rashid. Hauwezi chukua maongezi ya mtu binafsi uiweke ni maongezi ya watu wengi ama county assembly.
Naam. Naam.
Hizo ni maongezi ilikuwa ya mtu binafsi yeah, kwa matanga.
Lakini ulisikia maongezi yao?
Na kama mtu ako na shida, waheshimiwa wanakuanga sehemu wanakutana wanaongea hizo vitu ambayo kikatiba wanaruhusiwa kuongea vitu za county katika assembly yao, lakini si kwa matanga.
Naam.
Hiyo inakuanga kuchafulia mtu jina.
Naam.
Na unajua kisheria kila mtu ako na haki. Sehemu za ambao sheria ambayo inakupatia nguvu za kuongea chochote, na pia yule mwingine unaoongelea ako na haki ya kuheshimiwa kama kibinafsi. Kwa hivyo hiyo maongezi, kwa sababu unajua yeah, madai hiyo ni mazito yake.
Na alitoa madai mazito daktari. Nilisikia madai mazito sana ya ubadhirifu wa hela, sijui kutoa nafasi kikabila, kujuana, maneno mazito sana.
Unajua sasa unajua that's why ni vizuri umeweza kuiulizia. Na unajua ukisikia lawama mtu akizitoa, maybe ako na njia zake mwenyewe, na hizo ni alikuwa na haki kuongea ambayo anaongelea. Katika nchi hii yetu ya Kenya kuna njia mzuri, kama unajua kama huyu daktari anaharibu pesa ya serikali, huyu daktari anafanya hili anafanya hili, kuna njia ya kuelekeza, lakini huwezi enda kuongea kwa matanga, kwa barabara, kwa mitandao unaandika, na ambayo hauna ushahidi ambao unaweza ongelea uchafuzi wa majina. Kama venye alikuwa mwenye huyu alikuwa anaongelea, leo ni Jumanne. Na hope maybe utaona breaking news kwa sababu alikuwa kama alikuwa na maanisha chenye alikuwa anaongelea.
Maana alimaanisha kwamba akirudi leo tu anaweka ajenda leo leo katika.
Yeah. Na ukiona watu kama hao, unajua Rashid, watu tunakuwa na shida za kibinafsi. Unaweza kuwa na shida za kibinafsi zako kiwako kifamilia, lakini unataka kuventia kutumia kwa jina la mtu mwingine.
Naam. Na kwa yule mtu ambaye alikuwa anakujua daktari kama mchapakazi, alisikia yale maneno aliyozungumziwa matangani ya ufujaji wa pesa ambazo zimewekwa katika ofisi yako.
Yeah. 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 Yeah.
Anasema kwamba unapeana nyadhifa za kazi kwa mapendeleo na kadhalika. Labda kuna mmoja ambaye aliamini. Unaweza waambia nini wale watu wa Migori, wale ambao labda pengine wengi wao waliamini kile ambacho kilisikika?
Yeah.
Unaweza kusemaje kuhusiana na madai hayo ambayo yalielekezwa kwako?
Yeah. Asante sana. Kitu yenye ningependa kusema Rashid ni kwamba Migori County iko na ward 44. Na ukisema uende katika hali ya ukoo kwa upande, na kuna makabila mengi Migori County. Na kwa upande wa Ujaluo nilienda kugundua wako na zaidi ya clan 72. Na Wakuria wako na clan 4. Na hao na makabila kuna Maragoli, Wakikuyu, Wakisii wote. Migori is a cosmopolitan county where kila mtu ako na haki ya kupata kazi, Popote aliko kama ni kama Mkenya mwingine.
Pole sana.
Lakini tukienda kusema kwamba tuanze kugawa kazi katika mambo ya ukoo na clans, governor hata manage, because kama ukisema lazima kama kazi zimepeana nne, upeane nne kwa kila ukoo, na hizo kazi ni chache. Ukiongelea kama mawaziri wako kisheria wanakuwa ni 10 tu, machief officers hawezi pita 20. So ukisema wote ambao makabila ambayo iko Migori na uko na huwezi balance.
Voice balance.
So ukitumia hiyo. La pili ni kwamba sheria, mtu ambaye ako na nguvu za kuappoint hizo kazi kubwa kubwa, kuna zile ambayo sheria imepatia governor ambayo ni mawaziri na chief officers. Huyo governor ako na nguvu. Hizo kazi zingine udirector manini ni kazi ya Public Service Board ambayo hao inapatia kazi kiusawa. A deputy governor hana role hapo yoyote kusema huyu anaandikwa na huyu asiandikwe. Kisheria yenyewe hakuna. Jambo la pili, deputy governor ako under executive, ambayo executive kuna governor na deputy governor. Kama Migori County venye county yetu venye imetengenezwa, kuna department nne ambayo ziko under executive: governor, deputy governor, county secretary, special program, ambazo hizo zote ziko under the executive. Their vote iko controlled under executive. So hakuna na deputy governor si accounting officer wa executive. So kama kuna shida kwa executive, ukuje useme deputy governor ndiye amemess hiyo, na yet kuna accounting officers ambao wanaonekana kuangalia na kuimplement programs. County hairaniwi kibinafsi kwamba deputy governor ataenda achukue pesa aende kutumia. Kisheria hakuna kitu kama hiyo, na accounting hiyo ha implement hizo program. So hiyo ni madai ambayo alikuwa na njama zake mwenyewe ya kisiasa ambayo itadiliwa kisiasa.
Sema.
Na kwa hivyo kitu ningependa kuambia watu wa Migori, mimi kama deputy governor wao ni mtu ambaye anafanya kazi kwa uaminifu, na kupitia kwangu kibinafsi kwangu kuna mambo mengi nimefanya. Kuna project mingi nimeinitiate kibinafsi mimi kama deputy governor ambayo nimeweza run hizo projects zimeisha. So ukikuja useme sababu deputy governor ako iko hii vote iko hapa imetumika hivi, deputy governor si accounting officer. Yeah.
Naam, Daktari Joseph Maire anaweka waziwazi kwamba madai aliyopewa ni madai mazito, aliweza kuyasikia na ameweza kueleza kwamba kuna mengine ambayo kama mtu ako nayo aweze kufuata ule utaratibu wa kisheria unaohusika, lakini si vizuri kimtazamo wake mtu kuweza kumharibia jina. Na pia nimeona wakati mwingine madeputy governor mnamuliko kwa sababu mnaishi maisha mazuri. Ghafla mnaishi maisha mazuri, watu wanashangaa inakuwaje daktari siku hizi maisha mazuri. Lakini pia wananchi lazima wajue kwamba kuna maisha mbali na ofisi. Lakini kuna kitu kimoja nitakuja kuuliza baada tukichukua mapumziko. Nyinyi pia mnahusika katika ule utaratibu wa kuangalia zabuni zilizopo, kandarasi zinazotolewa, na pia mnahusika kwa njia moja ama nyingine. Na pia je, mna uhusiano gani na wawakilishi wadi ambao wapo katika hizi kaunti? Kwa sababu naona kwamba pia kuna mvutano wakati mwingine kati ya wawakilishi wadi na gavana. Kuna kaunti wawakilishi wadi ni marafiki wa naibu gavana, lakini sio marafiki wa gavana. Kuna kaunti zingine wawakilishi wadi wanampenda gavana, hawampendi naibu gavana. Kwa hiyo inachanganya kwa njia moja. Ni vizuri pia tuweze kuelimishana kutoka sasa, tuweze kujua mtafanyaje kazi na mnataka ushirikiano gani kutoka kwa wawakilishi wadi ili kaunti ziweze kufaidika kimaendeleo, wala sio malumbano ya kisiasa kila kukicha. Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.